Sasa hapa mpaelewe vizuri. Tuna rekodi ya kupiga ubwabwa huku na rais wa Tanzania. Na inshallah tarehe 5 tunaweka rekodi nyingine kupiga ubwabwa Malawi na rais wa Malawi. Wale ambao mliibuka hapa, hii imewapita hii. Ubwabwa wa hapa. Oh, mimi mchezaji wa zamani, mimi sijui nini. Rais wetu ana huruma, walete nao. Mkaja mkadoea ubwabwa wetu pale. Sasa ubwabwa wa Malawi umefika ndugu zanguni. Hii ngoma ukisikia kula kwenye screen ndo hii. Kwa sababu ndugu wetu Azam TV watakuwa wako live kule. Hii ndo mtakula ubwabwa kwenye screen hii. Na meza nao na meza huko. Kwa hiyo ukitaka kula ubwabwa wa Yanga lipia kingamuzi. Tonge na wewe huku. Hii ni maalum kwa Young Africans Malawi. Hafla maalum na rais wa nchi kwenda kujadiliana naye kidogo pale. Mpira wa Tanzania umefikiaje kule, wanachama wajisajili vipi kule, bwana Hersi anaulizwa pale kule, wanachama mfumo unaendeleaje? Mambo mengine mengine kule, mipango yenu ya kimataifa nini, discussion hizo ndugu zanguni. Hapa yuko rais wa nchi ya Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hapa yuko rais wa Malawi, wanazungumza na rais wa Young Africans. Alafu waandamizi huku tunasubiri ubwabwa sasa. Waandamizi huku tunasubiri ubwabwa. Zungumzeni kuja kula ubwabwa. Raha iliyoje hiyo. Wakati sisi tunajenga timu tunachukua mataji, hamkujua mbele kuna nini. Sasa tumeshamaliza ubwabwa wa Dar es Salaam na Rais Samia, tunahamia Malawi kwenye ubwabwa na Rais Chakwera. Rama, utaenda Malawi?
Twende.
Ndio kwa wakilishi wenzako waandishi wa Tanzania, mmekula ubwabwa wa Malawi na Yanga. Sasa kwa heshima hii ambayo serikali ya Malawi imetupatia Young Africans ya kuialika klabu yetu kwenda kwenye maadhimisho ya sherehe za uhuru wa nchi yao, tukaenda kucheza pale na Big Bullets kwenye mechi ambayo Wamalawi wote watajaa uwanjani kushuhudia timu iliyocheza fainali ya CAF Confederation ikiuma pale. Maana haitokei mara nyingi kwao. Timu inacheza fainali ya CAF Confederation, fainali ya CAF, alafu inakuja kucheza kwenu. Kwa heshima hiyo na mwaliko huu wa rais wa Malawi pamoja na ndege maalum tuliopatiwa, rais wa Young Africans ameniambia niwaambie wa Malawi, yeye pia amewaandalia zawadi maalum wa Malawi siku hiyo. Ni zawadi gani? Mwanzoni wakati nazungumza kuhusu usajili niliwaambia tutashusha vyuma wiki hii mdogo mdogo, lakini kwa upekee wa tukio hili, kwa upekee wa safari hii, kwa kuthamini kile ambacho serikali ya Malawi imekifanya kwa Young Africans, yuko mchezaji mpya tutamtambulisha siku ya kesho inshallah, na atakuwepo kwenye safari ya kwenda Malawi. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza kutoka kwenye makaratasi wa Malawi watamuona chuma kipya cha Young Africans kwa ajili ya msimu ujao. Unaanza kunong'ona nani nani nani. Tutamtambulisha huyu mchezaji siku ya kesho inshallah. Muda tutawaambia kupitia peji zetu, lakini kesho tutamtambulisha mchezaji mpya wa Young Africans. Kipekee zawadi kwa ajili ya serikali ya Malawi na mashabiki wa Malawi watakaokuja uwanjani kushuhudia mchezo wa Yanga na Big Bullets. Kiko chuma kipya, chuma kweli kweli. Tutamtambulisha siku ya kesho kwa upekee wake. Na huyu mchezaji wakati tunamwambia bwana, sababu alikuwa kidogo yuko na mihangaiko yake, tukaambiwa unatakiwa uje haraka klabuni utambulishwe, unatakiwa usafiri na timu kwenda Malawi. Akashukuru sana, akasema sasa angalau, kwa sababu yeye alikuwa anajua wananchi watakuja kumuona kwenye wiki ya wananchi. Akasema asante sana viongozi, Kuna kitu nilikuwa nakisubiri kwa hamu kama kuvaa jezi ya Yanga na kuwapa furaha wana Yanga. Kwa hiki chuma immediate leo kinaingia Dar es Salaam. Leo anatua makao makuu ya Young Africans. Ndugu zangu kina Amani unashughulikia vizuri taratibu zake, utambulisho wake, na ni maalum, zawadi maalum kwa Malawi. Wataiona. Na nyie waandishi wa habari mtaiona zawadi maalum ya Rais wa Young Africans na kamati yake ya utendaji kwa serikali ya Malawi kwa kushukuru na kutambua thamani ya mwaliko ambao tumeupata. Mwambie utambulisho ni siku ya kesho, muda tutawatangazia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Kipekee kabisa nishukuru serikali ya Malawi, nimshukuru Rais Lazarus Chakwera kwa kuona umuhimu wa klabu ya Young Africans kushiriki kwenye sherehe hizi. Unajua Afrika kuna timu nyingi, wangeweza kuchagua timu moja katika huo wingi wa hizo timu, lakini walichagua ubora na huo ubora upo kwenye klabu yetu ya Yanga. Tunashukuru kwa mwaliko huu. Ni mwaliko ambao unaonesha thamani ya klabu yetu, na sisi kama klabu ya Young Africans tumechukua wachezaji wetu wote bora ambao tutasafiri nao kwenda Malawi, lakini pia tumeongeza mchezaji mpya ambaye tutakwenda kumtambulisha kule Malawi. Tunaomba mashabiki wa mpira nchini Malawi jitokeze kwa wingi siku ya tarehe 6. Ni siku ambayo kwa kipekee kabisa uongozi wa Young Africans umewapa zawadi ya kuwapa mchezaji mpya aonekane siku hii. Mara nyingi player anaonekana kwenye wiki ya wananchi kama nilivyowaambia, lakini kwa heshima ya mwaliko huu na kuthamini kuja kusherehekea pamoja sherehe zenu za uhuru, chuma hiki kitaonekana siku hiyo. Kwa hiyo tunaomba mjitokeze kwa wingi sana, na ikiwezekana tuweke rekodi nyingine ya attendance pale Malawi ya watazamaji wengi ambao wamekuja kutazama mchezo. Kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, niseme asante. Kama kuna maswali